Morning Show niko sambamba naye Harid, yeye upande wa graphics yuko na mimi. Isa Didi ndio ameshika kamera asubuhi ya leo, na upande wa matangazo ni mwanadada shupavu kabisa Juliet Kabagambi ndio ananisaidia asubuhi ya leo. Nimkaribishe mgeni wangu kwenye kipindi, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Ni muda tumekuwa tujafika hapa, tumekuwa tukizungumza sana zamani, lakini sasa tumekutana nikiamini milango itafunguliwa tena kuzungumza juu ya elimu kwa walipa kodi. Ni vyema tukapatia taarifa walipa kodi ili wasije wakajikuta wanavunja sheria na taratibu za nchi. Leo hii tunazungumza ugawaji wa mashine za EFD. Kwanza kabisa tuzungumzie hizi mashine za elektroniki, mashine gani zinafanya vipi kazi? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niseme mashine za EFD ni mashine za kielektroniki za kutolea risiti.
Ndio.
Japo watu wengi wanasema mashine za kodi. Hapana, ni mashine za kielektroniki za kutolea risiti. Na zilianzaje?
Ndio.
Hapo awali kama unavyofahamu, tulikuwa tunahimiza wafanyabiashara watoe risiti kila wanapouza bidhaa au wanapotoa huduma. Sasa wakati wanapofanya hivyo ni kwamba mfanyabiashara ana hiari ya kutoa risiti au kutotoa, kwa sababu anakuwa nayo yeye, ana kitabu pale, anaweza akauza kwa watu 10 akatoa risiti 2. Huwezi kuwa na hakika kama kauza kweli 10 au kauza 2. And then mwisho wa siku inapofika wakati wa makadirio ya kodi, kwa sababu makadirio yanategemea tuone mauzo ya mfanyabiashara, alafu pia tuone gharama za uendeshaji azitoe kutoka kwenye mauzo ili apate kiasi kilichobaki ni faida. Sile faida ile ndiyo inapigwa kodi. Sasa ilikuwa inaleta shida kwa sababu unaona kabisa mtu ana duka kubwa au biashara ni kubwa, lakini unakuta mauzo yake ni yanayoonekana kwenye zilizotolewa ni machache sana. Sasa ilikuwa inaleta ugumu wa kufanya makadirio kiasi kwamba ilikuwa inaleta mvutano, ubishi na kidogo inaleta changamoto za hapa na pale. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati mwingine unakuta mfanyabiashara labda amepigwa kodi ya juu kuliko hali halisi au serikali imepunjwa kutokana na kutokuwa na mauzo sahihi ya mfanyabiashara. Baada ya muda tukaanzisha kitu kinaitwa cash register, ambazo cash register kama unakumbuka maduka mengi yalikuwa na pancha na kupa kirisiti fulani kidogo inatoka. Lakini sasa tatizo ya ile cash register pia ilikuwa taarifa zinakuwa upande wa mfanyabiashara tu, na hivyo upande wa mamlaka ya mapato Tanzania ilikuwa hatuna taarifa za yale mauzo. Kwa hiyo bado ilikuwa haijaondoa tatizo la uhiari wa mtu kuamua atakupa risiti, mauzo mengine atoe risiti. Kwa bado ilikuwa cha tatizo. Tukaona kwamba sasa tufanyeje? Tukaangalia huko kwingine duniani nini kinafanyika. Tukaangalia baadhi ya nchi za Afrika pia ambazo zimeweza kufanya kitu ambacho tumetoka hatua ambazo tumezipitia hizo, tukakuta kwamba kuna solution ya jambo hili. Mojawapo tulikuta ni kwamba kuna hizi mashine za EFD, kwenye nchi zingine zinaitwa majina mengine, lakini sasa tunaita EFD, Electronic Fiscal Devices, au mashine za kielektroniki kutolea risiti. Sasa mashine hizi ni kwamba unapopewa, kabla ya kupewa, inaunganishwa kwenye na taarifa zako mfanyabiashara zinaingizwa kwenye ile mashine. Kwa mfano TIN namba yako, biashara unayofanya unafanya wapi na kadhalika. Na hizi taarifa zikiingizwa zinaingia moja kwa moja kwenye mfumo wetu pale makao makuu. Inapoingia pale, unapoanza kufanya mauzo yako, kila mauzo unayofanya, mwisho wa siku ukitoa risiti, kila ukitoa risiti, mwisho wa siku ukituma ripoti, taarifa zote ulizonazo sisi tunakuwa nazo. Inapofika wakati wa makadirio ya kodi, hatuvutani tena wala tubishane, kwa sababu taarifa tulizonazo zinafanana. Labda kitokee jambo lingine tu, labda kwa mfano upande wa kukokotoa kwamba gharama za uendeshaji, labda kuna gharama umeingiza ambayo haistahili kuingizwa pale, kupunguza kiasi cha kupunguza kwenye kiasi cha mauzo yako, alafu uweze kukokotoa kodi kutokana na faida uliyoipata. Sasa kidogo kwa kiasi kikubwa sana inaondoa ule mvutano, ubishi uliokuwepo hapo mwanzo. Ndio maana mashine hizi zikaanzishwa, na tukaanza na awamu ya kwanza. Tulianza mwaka 2010, tulianza na wale ambao wamesajiliwa kwa kodi ya ongezeko la thamani VAT. Na bahati nzuri katika kundi hili hakukuwa na matatizo, kwa sababu ni kundi ambalo wenyewe wamekuwa wafanya biashara kwa siku nyingi, na alafu vile vile ni kundi ambalo wao wana wahasibu, wana watu ambao wanawatunzia kumbukumbu, wahasibu ambao wamesomea kazi hiyo, wameajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo hakukuwa na shida sana, na hakika tulienda nao vizuri na tukapata mafanikio mazuri tu, kwa sababu mwaka wa kwanza tu baada ya kuanzisha utaratibu makusanyo yakapanda karibu kwa asilimia 23. Lakini mwaka 2013.
Tukaingia katika awamu ya pili ambayo ni kundi la wale wafanyabiashara ambao hawajasajiliwa kwa kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni VAT, ambayo sio VAT. Na tukaanzia wafanyabiashara wa milioni 14 na kuendelea. Kama mnavyokumbuka, kabla sheria haijabadilika mwaka 2014 ilikuwa ni kwamba watu ambao wamesajiliwa kwenye VAT ilikuwa wanaanzia milioni 40 kwenda juu. Sasa hivi imeongezeka mpaka milioni 100. Kwa hiyo watu milioni 14 hadi milioni 100 kwa sasa ambao wanastahili kuwa na mashine za EFD ambao hawako kwenye awamu ile ya kwanza ya VAT. Lakini kuna biashara zingine kubwa ambazo hazikuwa kwenye VAT kama biashara ya mafuta. Mafuta hayana VAT.
Haya,
Kwa hiyo na wenyewe kwenye awamu ya pili.
asante sana, umekwenda spidi sana, wewe umeniacha hadi mimi nyuma. Kwanza tuweze ngoja nimstopishe hapo, nimpige break, tuende taratibu kidogo. Ulikuwa unatuelezea kwanza kwa nini mashine za EFD. Then tuende kidogo kidogo taratibu, watachelewa kwa sababu hatukuelewa kile kipindi bwana. Alikwenda haraka sana.
Sawa kabisa.
Baada ya kujua umuhimu na hizo mashine za elektroniki, hebu naomba sasa kwa hatua, naomba unisaidie mimi na watazamaji hapa na wafanyabiashara ambao inawezekana wakasema tulikuwa tujui wenye sifa sasa za kutumia hizi mashine ni wafanyabiashara wepi, kwa sababu huku mtaani kuna habari bwana.
Sawa kabisa.
Sasa hivi kwa siku tu kilo shilingi 9,000 unatakiwa utoe mashine ya elektroniki. Wengine wanasema ukiwa shilingi 12,000 kwa siku lazima utoe. Ina maana kwamba sasa maisha yatakuwa magumu sana, kila mtu anatakiwa alipe kodi. Na alama nyingi zinakwenda katika serikali hii ya awamu ya tano, kusema kwamba hii serikali bado imekuwa sio rafiki tena kwa wafanyabiashara, imekuwa sio rafiki tena kwa wananchi wa kawaida wenye kipato cha chini. Naomba tusaidie kutoa elimu hii kwa watumiaji, wafanyabiashara na wanaotakiwa kulipa kodi. Tafadhali, watu gani wenye sifa ya kutumia mashine hizi?
Ya, niseme kama nilivyosema, awamu ya kwanza ilikuwa tu VAT. Awamu ya pili tumekuja katika awamu ya pili wale ambao ni wenye mauzo ghafi ya kuanzia milioni 14 na kuendelea kufika pale kikomo cha watu wa VAT mpaka milioni 100.
Milioni 14 mpaka milioni 100.
100. Lakini kama unavyoona ndugu mtangazaji, kundi hili ndio linalofanya biashara wakati na wadogo, na ni kundi ambalo lina watu ambao 14 kwa mwaka mauzo ghafi, unaona, na ni kundi ambalo lina wafanyabiashara wengi ambao ni wakati na wadogo.
Milioni 14 kwa mwaka maana. Ndio. Ndio.
Na bahati mbaya sana kwamba ni kundi ambalo lina watu ambao biashara zao wengine wanafanya biashara kifamilia, inaweza kuwa biashara anaendesha yeye mwenyewe, tofauti na wale kundi ambalo nimesema la VAT, wale wanawasibu ambao wameajiriwa kwa kazi hiyo tu, wanatunza kumbukumbu, wataalam, na kutegemea na nature ya biashara yao zinahitajika watoe taarifa sehemu mbalimbali, labda benki, wapi wapi. Sasa kundi la pili kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo kwa kiasi hicho tunakutana na mivutano ya hapa na pale. Mtu ambaye kwamba unafanya biashara yako wewe mwenyewe na wewe pesa ukusanyo inatoka kwenye bureau, unaandika risiti unapotaka, alafu unaambiwa sasa anza kutoa risiti kwa kila mauzo. Hakika wengine ni changamoto. Alafu vile vile wengine wanatumia wasaidizi
Kama ulivyosema milioni 14 mpaka milioni 100 kwa siku.
mpaka milioni 100 hapo, sio kwa siku, kwa mwaka, kwa mwaka.
Katika kwa mwaka. Hapa kwa mtu kawaida ambaye anapata pesa na kuitumia, akipata pesa na kutumia na kununua, na asipokuwa na kitabu moja kimeonyesha kwa mwezi ameuza kiasi gani na kwa kiasi gani, na sasa sijui kwa hiyo kiwango chake kwa mwaka kama ile milioni 14, kama sifiki milioni 14, lakini akihesabu kidogo kidogo atapata jumla.
Kuna
Kwa hiyo kwa siku ni wastani wa shilingi ngapi?
vipo vigezo, lakini tuseme wastani wa mtu anayeuza shilingi 40,000 kwa siku, hicho hapo ndio pa kuanzia, 40,000 kwa siku.
40,000. Aha, 40,000 siku.
Lakini katika zoezi la ugawaji wa mashine sasa, ambapo tumesema wanataka kutumia EFD katika awamu ya pili milioni 14 hadi milioni 100.
Ndio.
Lakini katika ugawaji wa mashine za bure, pamoja na changamoto ambazo tulikuta katika mojawapo tulikuta kwamba changamoto kubwa ambayo wafanyabiashara walilalamikia ni uwezo wa watu kununua mashine.
Ndio.
Tukaangalia kundi lipi haswa lina tatizo la uwezo wa kununua mashine, tukakuta kwamba wale ambao wana mauzo kati ya milioni 14 hadi milioni 20, na ndipo Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba ni vizuri wale ambao imetambulika hawana uwezo wa kununua mashine, ili kuondoa sababu ya watu kutotii sheria na kutumia mashine, wapewe hizo mashine bure. Na sisi kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 6 mwaka 2016 tumeanza kutoa mashine bure kwa kundi la wafanyabiashara ambao wako katika mauzo ya milioni 14 hadi 20 kwa mwaka. Na kundi hili tunajua ni wale wadogo, biashara kadogo, tuseme tu ni mtu ambaye anauza kati ya 40,000 hadi 78,000 80,000 hivi kwa siku, ndio hao tumewalenga. Na katika awamu hii Tumeanza na Dar es Salaam. Tumeanza Dar es Salaam katika mikoa unajua hizi ni wilaya lakini tunaziita mikoa ya kikodi: Temeke, Ilala na Kinondoni. Tukimaliza hapa tunahamia katika mikoa mingine. Tutaenda kwa awamu ili kuweza kumudu kasi ya watu kuwahudumia, kwa sababu tukienda nchi nzima inaweza kutuia vigumu kuwahudumia kwa pamoja. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua. Kama tumesema tutapanga utaratibu, na utaratibu ndio huu ambao unasema Dar es Salaam milioni 14 hadi milioni 20, na tumeanza nao.
Haya, mpenzi mtazamaji, ya sintofahamu zungumza mtaani kwamba kwa shilingi 9,000 kwa siku wewe unatakiwa kulipa kodi ama utoe risiti. Hapana, usahihisho ama lugha sahihi ama taarifa sahihi ni kwamba wewe ambao unauza shilingi 40,000 mpaka 70,000, wewe basi una sifa za kutoa risiti ya elektroniki. Kwa maana yake mtu huyu anapaswa kulipa kodi kwa kile anachokiuza kwa siku, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba utaangukia kati ya milioni 14 mpaka milioni 20 kwa mwaka. Hivyo basi hizo taarifa ndio uzichukue, na kila sababu za kuhitaji kupata mashine ya elektroniki, yani EFD machine kwa ajili ya kutolea risiti. Tuzungumze sasa hapa, mtu huyu ameshapewa mashine hii hapa kwa ajili ya kutolea risiti. Naomba niambie ubora na uhakika wa hii mashine kufanya kazi, kwa sababu ukishampatia mashine atakuja na sababu nyingine, hii mashine bwana haifanyi kazi, mashine hii bwana network shida. Naomba tupatie taarifa namna gani mashine hii inafanya kazi. Je, huyu mtu akishapewa mashine hii anapewa elimu ya kuitumia ili atoe zile sababu kusema hii imejua hapa na network, chukua kwanza hii hapa kawaida, mimi baadaye nitakopi mwenyewe, kumbe haandiki. Hebu saidia hivyo.
Labda tu nielezee, baada ya kujua nani wanahusika kwanza, nielezee utaratibu, kwa sababu katika utaratibu nitaelezea na swala la elimu inakuja wapi.
Okay.
Utaratibu uko hivi, ni kwamba mfanyabiashara anayeangukia katika kundi hilo milioni 14 hadi 20, anatakiwa atembelee ofisi yote ya Mamlaka ya Mapato Tanzania